Simulizi yetu inaanzia majira ya saa 6 za usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki. Katika majira haya ya usiku, mji wa Songea ulikuwa umetulia kwa ukimya na huku ukizizima kwa baridi kali kutokea kwenye safu za milima ya Matogoro iliyoko katika upande wa kusini mwa mji huu, iliyosambaa kutokea usawa wa Matogoro yenyewe mpaka kuelekea katika maeneo ya Chaburuma. Katikati ya mji wa Songea hapaonekani mtu wala magari ama hata pikipiki. Ni ukimya tu wa hali ya juu ndio uliotawala. Labda tuseme mapaka pamoja na majibu ya koko ndiyo yalikuwa yanaonekana kuzaga katika mitaa hii ya Songea mjini, tofauti kabisa na ilivyokuwa katika maeneo mengine ya stendi kuu ya zamani, ambapo huko kulionekana vijana wachache wakiwa wamekaa kwa vikundi wakizungumza hili na lile kuhusu maisha yao pamoja na burudani pia, na huku wengine walikuwa wanashia mawazo yao ya kimaisha na wenzao. Katika ukimya huo huo, mara ghafla vinasikika ving'ora vya polisi sambamba na magari mawili aina ya Land Rover Defender mali ya jeshi la polisi, ambayo haya yanaonekana yakitokea upande wa mashariki ambako kuna makao makuu ya jeshi la polisi, na huku yakiwa yamebeba askari kadhaa wenye bunduki. Ilikuwa ni nadra sana kuona hali kama hivyo. Pengine kungekuwa na msafara wa kiongozi mkubwa wa mkoa ama kanda ya kusini ama hata kiongozi mkubwa wa kitaifa. Zaidi ya hapo, ujue kabisa kwamba kuna tukio kubwa limetokea sehemu, na ndio maana kuna msafara wa magari ya jeshi la polisi kama hivi. Msafara ule ambao ulikuwa unaifuata barabara kuu ambayo inakwenda miji iliyopo magharibi mwa ukanda huu wa kusini kama vile Mbinga, Peramiho na Nyasa. Magari yale mawili Land Rover Defender yanapita stendi kuu ya zamani, yanapita njia panda ya Majengo Mitumbani na kuvuka daraja la Mkomi, na kisha magari hayo yakiwa katika spidi kali ile ile yanakwenda mpaka katika maeneo ya Buhemba na kuvuka kwenye matuta kwa spidi ile ile kabla hayajakwenda kupunguza mwendo njia panda ya shule ya msingi na kisha kuingia katika upande wa kulia. Magari haya yanakwenda mpaka mwanzoni mwa mtaa huu wa Misifuni, katika nyumba ambazo ziko pembeni mwa barabara, nyumba ambazo ni mali ya shirika la nyumba la serikali yani NHC. Yanafuata usawa wa nyumba zile na ukuta za magari yale mawili zilikuwa zinamulika kundi la watu ambalo hili lilikuwa limejaa nje ya moja kati ya nyumba kati ya zile nyumba za shirika la nyumba la serikali. Walikuwa wamekaa watu kwa vikundi vikundi wakijadili jambo fulani, na huku mzee mmoja ambaye huyu alikuwa pamoja na vijana watatu walikuwa wamekaa na kumzunguka mwanamke mmoja ambaye huyu alikuwa amekaa kwenye ngazi amejikunyata, na huku alikuwa amejifunika shuka tu ambalo hili lilikuwa linaonyesha wazi kabisa kwamba hakuwa amevaa nguo yoyote ndani yake zaidi ya hili shuka ambalo alikuwa amejifunika. Ilikuwa inaonyesha ni wazi katika eneo lile kulikuwa na tukio ambalo lilikuwa limetokea. Watu wote walipokuwa wanageuka kutazama magari yale ya jeshi la polisi ambayo yalikuwa yanakuja na kusimama mita kadhaa kutoka ilipokuwepo ile nyumba, askari wote wanashuka kutoka kwenye magari yale na kuacha madereva wake peke yake. Askari hawa wanazunguka katika eneo lile kwa ajili ya kuhakikisha usalama, lakini walikuwa ni polisi wawili tu ndio wanasogelea kundi la watu wale. Kati yao mmoja alikuwa na cheo cha inspekta na mwingine alikuwa na cheo cha kopro. Habari zenu vijana, ni afadhali kabisa mmefika, anazungumza pale mzee mmoja wa makamu ambaye ndiye aliyekuwa amesimama na wale vijana ambao walikuwa wamesimama pamoja mbele ya yule mwanamke ambaye alikuwa amejifunika shuka. Asante sana mzee wangu, kwanza poleni sana kwa matatizo, anazungumza vile huyu askari wa jeshi la polisi mwenye nyota mbili begani mwake, yani inspekta. Asante sana kijana wangu, mimi naitwa Muhsini Limbangile, ni mwenyekiti wa huu mtaa hapa, na kusema kweli kabisa kijana wangu, hili ni tukio la kushtua sana, na hakika kila mtu amejawa na wasiwasi mkubwa sana. Alikuwa anazungumza vile huyu mzee, na huku alikuwa anaongozana na huyu polisi kuingia ndani, ambapo ni ndani ya nyumba hii ya shirika la nyumba la taifa NHC. Na kwanza kabisa ilikuwaje mzee? Alikuwa anauliza vile swali huyu inspekta wa jeshi la polisi ambaye mpaka hapo alikuwa ameshajitambulisha jina lake kama ambavyo alivyofanya mzee Muhsini pia. Ni dakika kama 10 tu zilizopita hapa fande, tulisikia mlio mkubwa wa bunduki. Wote tukatoka nje, na tulipofika nje tukamsikia huyo binti anapiga kelele kutoka humo ndani. Alikuwa anazungumza pale mzee Muhsini, na huku alikuwa anamnyoshia kidole huyo mwanamke ambaye alikuwa amejifunika shuka. Na tulipoingia mle ndani tukamkuta Hamisi, yani kijana wa mpangaji humo ndani ambaye anafanya kazi katika hoteli ya Makimakuluga Motel, akiwa ameuawa kikatili sana.
Tukamtoa huyu binti na hapo hapo tukapiga simu kituoni. Alikuwa anazungumza vile mzee Mohsini, na huku inspekta wa jeshi la polisi walikuwa wanamsikiliza kwa umakini mkubwa sana mzee huyo. Na vipi, mlijaribu kumuuliza huyo mwanamke juu ya muuaji kama atakuwa anamfahamu? Alikuwa anauliza vile swali inspekta, na huku alikuwa anaanza kutembea kuelekea ndani ya kile chumba cha marehemu. Alikuwa anafuatiwa na mzee Mohsini pamoja na huyu kopro wa jeshi la polisi. Ni kweli kabisa tulimuuliza afande. Akasema tu kwamba muuaji alikuwa ni mwanamke mrembo mwenye gobole ambaye mwanzo alianza kwa kudai simu, passport pamoja na vitambulisho vyake. Alikuwa anajibu vile huyu mzee aliyekuwa amejitambulisha kwamba alikuwa ni mwenyekiti wa mtaa huu. Wakati huo inspekta wa jeshi la polisi alikuwa anaonekana kusema magafra kwenye kizingiti cha mlango na kutazama chini. Haipendezi kabisa machoni. Alikuwa anazungumza vile inspekta wa jeshi la polisi, na huku alikuwa anatikisa kichwa kwa masikitiko makubwa. Kusema ukweli kabisa, hali ya humo ndani ilikuwa inatisha, kwa sababu palionekana damu ambayo ilikuwa imechanganyikana na ubongo, ambayo hiyo ilikuwa imetapakaa karibia chumba kizima, na huku alikuwa anaonekana kijana mmoja aliyekuwa amelala sakafuni uchi wa mnyama, na kichwa chake kilikuwa kimetawanyika kama alikuwa amekanyagwa na gari kubwa, ama pengine alikuwa ameangukiwa na jiwe kubwa sana kichwani. Ni silaha gani hii imetumika jamani, ambayo imediriki kutawanya kichwa namna kama hii? Alikuwa anashangaa kweli kweli huyu askari wa jeshi la polisi mwenye cheo cha kopro, na huku alikuwa anatazama pembeni akiwa anashindwa kabisa kutazama mara mbili kichwa cha huyu kijana kwa jinsi vile ambavyo kilikuwa kimepondeka. Inspekta wa jeshi la polisi anaingia ndani kwa kunyatia. Alikuwa anakwepa kukanyaga damu ambayo ilikuwa imetapakaa, huku macho yake alikuwa anatazama kwa makini mkubwa kama angeona chochote cha kumsaidia kwenye uchunguzi wake. Na umesema kwamba muuaji alikuwa ni mwanamke mrembo? Alikuwa anauliza vile swali inspekta wa jeshi la polisi, na huku alikuwa anaendelea kukagua chumba. Ndio afande, alisema huyo mwanamke, lakini sisi hatukufanikiwa kumuona. Alikuwa anazungumza vile mzee Muhsini ambaye huyu alikuwa amesimama mlangoni akiwa pamoja na yule kopro wa jeshi la polisi ambaye alikuwa anasikiliza kwa makini mkubwa. Inspekta anaona ganda la risasi sakafuni. Vipi, unahisi kwamba chanzo cha mauaji kinaweza kuwa ni wivu wa mapenzi ama labda pengine kulitokea fumanizi? Alikuwa anauliza vile swali inspekta wa jeshi la polisi, na huku alikuwa anainama na kuokota ganda la risasi kwa kutumia kijiti maalum na kisha kulitazama vizuri hili ganda la risasi. Kusema kweli kabisa afande, hapana. Kwa sababu baadhi ya majirani wanasema kwamba kabla ya mlipuko wa risasi kutokea walisikia kulikuwa na mabishano kati ya Hamisi pamoja na mwanamke muuaji, na huku alikuwa anataja jina la King. Kwa hivyo ni wazi kabisa kwamba kuna kitu kama kisasi hivi ndani ya hili tukio. Alikuwa anazungumza vile mzee yule. Hapo hapo sasa huyo koporo wa jeshi la polisi ambaye alikuwa anatoka pale chumbani alikuwa anaonekana kushtuka vibaya sana mara baada ya kusikia hivyo. King? Hivi huyu mtu sijui atabadilika lini yani? Yaani kila sehemu yenye matukio kama haya lazima tatajwa yeye tu. Alikuwa anazungumza vile inspekta wa jeshi la polisi ambaye bado alikuwa anatazama lile ganda la risasi ambalo alikuwa ameliokota pale sakafuni. Mara baada ya kulitazama sana hili ganda la risasi bila majibu na mapana, inspekta akazidi kujiuliza maswali kwamba hiyo bunduki ilikuwa ni bunduki aina gani? Alikuwa anazidi kujiuliza vile tu maswali inspekta, na huku alikuwa anatazama vyema hili ganda la risasi ambalo mzigo wake unaweza kufika milimita 12 kabla hajaliweka kwenye kifuko maalum cha plastiki kwa ajili ya uchunguzi zaidi huko mbele. Koporo wa jeshi la polisi ambaye huyu alikuwa anaitwa Rahim anaonekana mwenye wasiwasi mwingi kweli kweli, anakwenda moja kwa moja walipokuwa askari wachache. Madaktari pamoja na wabebaji waende ndani. Anazungumza vile Koporo Rahim, na huku alikuwa anatoa simu yake mfukoni na kuanza kuandika ujumbe. Kuna mauaji yametokea. Muuaji na mwanamke ambaye alikuwa anakutaja jina. Huo ndio ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivyo kabla ya kutuma, na kisha mara baada ya kuandika hivyo sasa akautuma kwenda kwenye namba ya mtu ambaye huyu alikuwa anaitwa Rafaeli Maembe. Sasa bwana mwenyekiti, sisi tunaondoka na huyu mwanamke kwa ajili ya mahojiano zaidi.
Alikuwa anazungumza pale inspekta wa jeshi la polisi wakati wanatoka nje ya kile chumba ambacho kilikuwa kimejawa na damu. Sawa kijana wangu, nafikiri hakuna shida, alikuwa anajibu vile mwenyekiti mzee Muhsini, na huku alikuwa anatoka nje ya chumba wakipishana na vijana waliokuwa na machela na madokta wawili ambao hawa walikuwa wametoka kwenye gari zile ambazo walikuwa wamepaki na walikuwa wanakuja kwa ajili ya kubeba mwili wa marehemu huko ndani. Inspekta wa jeshi la polisi alianza kutembea kuelekea pale ambapo alikuwa amekaa yule mwanamke ambaye alikuwa amejifunika shuka bila kuwa na nguo yoyote katika mwili wake. Wacha kwanza nizungumze naye mawili matatu kabla ya kwenda naye kituoni, kwa sababu ni muhimu sana apate ulinzi wa polisi. Alikuwa anazungumza pale inspekta wa jeshi la polisi, na muda ule ule sasa akasikia simu yake ilikuwa inaanza kuita kutokea mfukoni. Inspekta huyu wa jeshi la polisi mwenye muonekano wa umri wa miaka kati ya 25 mpaka 27 anatoa simu yake mfukoni na kisha kuitazama. Anaona kwamba ilikuwa ni namba ngeni kabisa, lakini anapokea simu hiyo. Halo, ni inspekta wa jeshi la polisi Revocatus Balongo hapa. Nani mwenzangu? Kabla hata inspekta wa jeshi la polisi Revocatus Balongo hajamaliza kujitambulisha, tayari sauti ya upande wa pili ikadakia. Afande, njoeni hapa Makimakuluga Motel, hapa kuna mauaji makubwa sana yametokea. Ilikuwa nasikika sauti ya kike ambayo ilikuwa imejawa na hofu kubwa kweli kweli upande wa pili wa simu ikiwa anazungumza vile. Hapo sasa inspekta huyu wa jeshi la polisi ambaye tumejua kwamba anaitwa Revocatus Balongo aligeuka na kisha kumtazama Koplo Rahimu ambaye huyu alikuwa anakuja kwa haraka. Ni wazi kabisa naye alikuwa anataka kusikia chochote kutokea kwa huyu mwanamke. Nani ameuawa na vipi muuaji ameonekana? Alikuwa anauliza vile maswali inspekta kwa sauti tulivu. Muuaji alikuwa ni mwanamke mrembo mwenye gobole afande. Alikuwa amejiziba usoni. Aliondoka haraka sana mara baada ya kufanya mauaji. Amenifungia ndani ya ofisi ya meneja ambaye ndiye marehemu. Sauti ile upande wa pili wa simu ilikuwa nasikika vile. Okay, sawa, sasa sisi tuko njiani tunakuja, sawa sawa. Kwa mtulivu tunakuja hapo kwa ajili ya ukombozi. Alikuwa anazungumza vile inspekta wa jeshi la polisi Revocatus Balongo na kisha kukata simu. Hapo sasa inspekta huyu wa jeshi la polisi alitulia kidogo kama vile alikuwa anawaza jambo. Akamtazama huyu mwanamke ambaye alikuwa amekaa kwenye ngazi na kisha akamtazama Koplo Rahimu ambaye huyu alikuwa ameshamfikia pia. Rahim, huyu mwanamke aingie kwenye gari mara moja. Mpelekeni kituoni, lakini pia mwili upelekwe hospitali ya mkoa. Na kisha mnifuate Makimakuluga Motel, meneja wake ameuawa na mwanamke mrembo mwenye gobole. Alikuwa anazungumza na inspekta wa jeshi la polisi Revocatus Balongo, na huku alikuwa anaanza kutembea kulifuata gari lake. Tukirejea wiki moja kabla, bila shaka ndio tutapata kisa kizima cha mauaji yaliyokuwa yanaendelea hapa mjini Songea, na tutaweza pia kumjua huyu mwanamke mrembo mwenye gobole alikuwa ni nani, kwa sababu ni mauaji katika sehemu mbili sasa yamefanyika, na mhusika mkuu anatajwa kwamba ni mwanamke mrembo mwenye gobole. Wiki moja kabla ilikuwa ni siku ya Ijumaa ya mwezi wa 7, majira ya kiangazi yaliyoambatana na kipupwe. Ilikuwa ni mida ya saa 8 za mchana, nje ya mji mmoja mdogo mzuri uliozungukwa na milima mikubwa ambayo hii imefunikwa na miti mikubwa ya asili. Anaonekana kijana mmoja alikuwa anakimbia pembezoni mwa barabara kuu ambayo hii inatoka mikoa ya kusini mwa Tanzania. Shati lake chakavu limeloa na damu kama ngozi ya ng'ombe aliyechunwa. Kijana huyu licha ya kwamba alikuwa anaonekana alikuwa amechoka pamoja na kujawa na maumivu makali yaliyotokana na majeraha makubwa sana katika uso wake, lakini anaonekana akijitahidi kweli kweli kukimbia kuifuata barabara hiyo, na huku kila gari ambalo alikuwa anajaribu kulisimamisha kwa ajili ya kuomba msaada lilikuwa linampita kama vile halijamuona. Hapakuwa na kijiji wala nyumba yoyote katika eneo la karibu, wala hapakuonekana mtu yoyote ambaye labda pengine angeweza kumpatia msaada kijana huyu. Zaidi kulikuwa na magari ambayo haya yalikuwa nakatiza kwa fujo bila kusimama. Kijana huyu anaonekana kukata kabisa tamaa. Anapunguza mwendo kwa kujikongoja, anatazama nyuma, na ni wazi kabisa kwamba alikuwa anahofia kile ambacho alichokuwa anakikimbia kinaweza kumkuta na kummaliza zaidi. Lakini nyuma ambako alikuwa amegeuka kutazama, anaona kulikuwa kweupe kabisa. Anasimama na kisha kuinama kidogo na kushika magoti yake, Anahema kwa nguvu mfululizo. Mara ghafla kunasikika king'ora cha polisi sambamba na mungurumo wa gari. Kijana huyu ananyanyua uso wake na kisha kutazama katika upande ambao alikuwa anaelekea, yani upande wa mjini. Anaona kulikuwa na gari dogo la jeshi la polisi Land Rover Defender ambalo hili lilikuwa kama mita 100 mbele yake, lilikuwa linakuja usawa wake kwa kasi ya ajabu na kisha kusimama mita chache sana kutoka pale ambapo alikuwa amesimama yeye. Hapo sasa kijana huyu ambaye bado hatujajua anaitwa nani, anaonekana alikuwa anaacha tabasamu la matumaini. Analitazama hili gari kama mtu ambaye alikuwa anatazama mwangaza mara baada ya kutoka kwenye shimo lenye giza. Furaha yake na matumaini yanazidi kuwa makubwa pale ambapo anaona kulikuwa na askari watatu ndio walikuwa wanashuka kwenye gari hili, na huku mikononi mwao walikuwa wameshikilia bunduki zao aina ya SMG, na wote walikuwa wamevalia sare za kaki za jeshi la polisi. Ndani ya gari hilo walikuwa wanamwasha dereva peke yake. Polisi wananyosha bunduki zao kwa yule kijana ambaye kiukweli kabisa usingeweza kukadiria umri wake kutokana na uchakavu wa sura yake kwa wakati ule. Toa kila kitu ulicho nacho na kisha piga magoti. Alikuwa anazungumza vile askari polisi mmoja kiongozi mwenye cheo cha kopro, na huku wote walikuwa wamenyosha bunduki zao kumwelekezea kijana huyo. Mimi sina chochote kile mafande, na mimi pia sio mhalifu afande. Alikuwa anazungumza vile kwa sauti ya kubabaika kijana huyu, na huku alikuwa ananyanyua mikono yake juu na kisha kupiga magoti. Polisi wanamsogelea kwa tahadhari, na huku alikuwa anamzunguka yule kijana. Ni wazi kabisa kwamba walikuwa wanamkagua, kwa sababu mara baada ya kumtazama kwa dakika kadhaa, yule polisi alizungumza. Haya, inuka juu. Yule kijana ni kweli kabisa aliinuka kutokea pale chini ambapo alikuwa amepiga magoti, na kisha walimuongoza mpaka kwenye moja kati ya mti ulioko pembeni na barabara. Wakati huo dereva alikuwa ameegesha gari hili la jeshi la polisi pembeni ya barabara. Unaweza kutueleza ni kitu gani ambacho kimekupata mpaka uwe katika hali kama hii kijana? Alikuwa anauliza vile swali huyo askari wa jeshi la polisi mwenye cheo cha kopro. Ni kama vile kijana huyo alikuwa anasubiria swali hilo kwa shauku kubwa, kwa sababu mara moja alianza kujieleza. Afande, mimi hapa sio mhalifu kusema kweli kabisa, lakini nilikuwa naendesha gari langu kutoka Mtwara. Nilipofika Mnazi Mmoja nikapakiza abiria wawili ambao walikuwa wametokea upande wa Kilwa. Sijui walikuwa wamebeba kitu gani, lakini walikuwa na sanduku moja kubwa. Alikuwa anaeleza vile huyu kijana ambaye alikuwa anaonekana kuchakazwa kweli kweli katika mwili wake. Mara baada ya kuvuta mate kwa pupa akaendelea kuzungumza. Na tulikwenda vizuri kabisa, wale jamaa hawakuwa watu wabaya na wala sikujua kabisa kama wana ugomvi na mtu yoyote ule. Lakini sasa tulipofika hapo daraja mbili, alikuwa anazidi kuzungumza vile kijana huyu, na huku alikuwa anaonyesha kule ambako alikuwa ametoka. Alikuwa analitaja daraja ambalo lilikuwa katika umbali wa kilomita kama 7 hivi kutoka pale walipo. Watu walipofika hapo darajani ndipo sasa tukaliona gari la King lilikuwa limesimama barabarani, na yeye alikuwa amesimama pembeni ya gari pamoja na wenzake, na huku alikuwa ameshikilia malungu makubwa sana. Alikuwa anazidi kuzungumza vile kijana huyu. Hapo sasa hawa askari wa jeshi la polisi walitazamana. Ni kama vile macho yao yalikuwa yanazungumza kitu fulani cha kushangaza ama kitu ambacho kilikuwa kinahitaji majadiliano kama sio uthibitisho. Yule kijana kaendelea tu kuzungumza. Kwa sasa pale darajani niliposimamisha gari tu, King pamoja na wenzake wakatushusha kutoka kwenye gari na kisha kuanza kutupiga kwa kutumia malungu ambayo alikuwa ameyashika kwenye mikono yao, huku King alikuwa anatutishia bastola yake ambayo alikuwa ameishika mkononi. Alikuwa anazungumza vile kijana huyu, na huku polisi walikuwa wanamsikiliza kwa makini mkubwa sana. Kijana huyu akaendelea tu kujieleza. Mara baada ya kutupiga sana sasa, nikamsikia King alikuwa anawauliza wale jamaa mzigo waliobeba uko wapi. Wao wakamwambia kwamba hawana mzigo wote ule, lakini wao walikuwa na mzigo ambao walikuwa wanampelekea Joel. Alikuwa anazidi kujieleza vile kijana huyu ambaye alikuwa anavuja damu katika kila sehemu ya mwili wake, mwili ambao ulikuwa umeshakaa kweli kweli kwa vidonda ambavyo ni wazi kabisa vilikuwa vimetokana na kipigo. Wewe unajua walikuwa wamebeba mzigo gani hao watu? Aliuliza vile swali huyu kopro wa jeshi la polisi. Kusema kweli kabisa afande, mwanzo sikuwa hata nimeona huo mzigo ambao walikuwa wanamaanisha. Lakini sasa baadaye wakakagua kwenye gari na kutoa boksi dogo ambalo lilikuwa limefungwa fungwa.
Alikuwa anajibu vile huyu kijana ambaye hakuishia hapo, aliendelea kueleza zaidi kwamba mara baada ya kupata mzigo wao, wale akina King waliwapiga risasi wale jamaa, na huku yeye walikuwa wanampiga na rungu kubwa kichwani, ambapo hapo sasa akaonyesha jeraha kubwa kichwani ambalo lilikuwa limehusika kulowesha damu katika eneo la mgongo wa jamaa huyo. Na waliponiona nimeanguka wakazania kwamba nitakuwa nimeshakufa tayari. Wakapiga risasi tairi la gari, wakakata nyaya za betri za gari langu, na kisha wakaondoka zao kuja huku mjini. Wakasema kwamba wanamtafuta huyo Joeli kwa sababu anajifanya ni mjanja sana kwao. Alikuwa anazidi kuzungumza vile kijana huyo, na kufika hapo alikuwa amehitimisha simulizi yake fupi ya kutisha kwa kueleza kile ambacho kilikuwa kimetokea. Na hapo kumbuka kwamba tunajuzwa kilichotokea wiki moja nyuma. Mara baada ya askari hawa wa jeshi la polisi kusikiliza simulizi hii, polisi mwenye cheo cha kopro ambaye huyu alikuwa anaonekana kuwa ndiye mkubwa kuliko wenzake kwa cheo, alitoa simu katika mfuko wake na kisha kupiga sehemu ambayo mwanzo hata yule jamaa aliyeshambuliwa hakujua kabisa ilikuwa inapigwa wapi. Lakini mara baada ya sekunde chache akasikika yule polisi alikuwa anazungumza. Hello King. Ni mimi Mtauni hapa. Alikuwa anazungumza vile huyu askari wa jeshi la polisi. Hapo sasa kijana huyu hakusikia upande wa pili ulichokuwa anazungumza, lakini akajaribu kukisia kilichokuwa kinazungumza ni kitu gani. Ya, nipo karibu na kijiji cha Mlete hapa. Achana na hilo gari bwana na hao watu. Lakini kuna mmoja nimekutana naye mzima hapa. Anasema kwamba ni mmoja kati ya watu mliowashughulikia. Huyu polisi ambaye alikuwa amejitambulisha kwamba alikuwa anaitwa Mtauni, alikuwa anasikika alikuwa anazungumza vile, na hiyo ilimfanya huyu kijana aanze kuhisi kwamba kuna jambo halikuwa sawa. Yaani mambo yanakwenda kutokea tofauti na vile ambavyo alikuwa anadhania. Yeye alikuwa anafikiria kwamba hawa askari wa jeshi la polisi watakuwa ni msaada kwake, lakini kumbe wanaonekana wazi kabisa ni watu wake na King pia. Mimi nakusikiliza tu wewe King, unataka tumfanyaje wewe kijana hapa? Basi sawa, kuna shida. Imepenya hiyo. Sawa sawa, nambari yangu ni hii. Aya, nashukuru sana mheshimiwa. Yalikuwa ni mazungumzo ambayo huyu afande wa jeshi la polisi ambaye alikuwa anaitwa Mtown alikuwa anahitimisha kwa kuzungumza na mtu ambaye alikuwa amemtaja kwa jina la King. Mara baada ya kumaliza kuzungumza alikata simu na kuwageukia wenzake ambao hawa aliwapatia ishara kwa macho, ishara ambayo haikuwa na siri hata kwa huyu kijana ambaye alikuwa anafuatilia kwa karibu ishara zile ambazo zilikuwa zinamaanisha kwamba auawe. Kusema kweli kabisa ilimshtua sana kijana huyu, hasa alipoona kwamba jamaa hawa askari wa jeshi la polisi walikuwa wanatazama kushoto na kulia, yani upande kule ambao walikuwa wanatoka na upande ule ambao walikuwa wanaelekea pia, ambako pande zote mbili hazikuwa na gari lolote ambalo lilikuwa linasikika kuja. Na kisha askari mmoja kati ya wale alikuwa bunduki yake na kuielekeza kwa huyo kijana ambaye sasa alikuwa ameshajua kwamba mwisho wake umewadia. Na hivi akiwa anakumbuka kwamba alikuwa amesikia neno namba hii hii, akajua kabisa kwamba singekuwa na ushawishi wowote kwa wale jamaa. Hapo ndipo sasa alipata wazo la kujaribu kukimbia. Kijana huyu aligeuka haraka na kisha kuanza kukimbia akiwa anafuata kichaka ambacho kilikuwa karibu yake, yani pembezoni mwa barabara ile. Lakini sasa haikuwa ni bahati yake, kwa sababu ulisikika mlio wa risasi ukifuatiwa na kijana huyu kutupwa mbele mita kama 5 hivi. Nao sasa askari hawa walikwenda kumkagua, na huku alikuwa anamuongezea risasi nyingine mbili za kichwani kabla hawajaingia kwenye gari yao na kuondoka zao wakielekea katika upande wa daraja mbili kule ambako ndiko yalikuwa yametokea mauaji ya mwanzo, na mhusika wa mauaji hayo akiwa anatajwa kwamba ni King. Masaa machache baadaye, kwa maana kwamba majira ya saa 4 za usiku, huko huko nyanda za juu kusini mwa Tanzania, ulikuwa na usiku tulivu sana wenye baridi fulani tamu ambayo hii ilikuwa inanyunyiza kutoka kwenye usawa wa safu za milima Matogoro, ambayo hiyo ipo kwenye kingo za mto Ruvuma mpakani mwa Tanzania na Msumbiji. Utulivu mkubwa wa mji huu uliokuwa pembezoni mwa mji, utulivu mkubwa wa mji huu ulikuwa pembezoni mwa mji, tofauti na ilivyokuwa katikati ya mji ambapo shamra shamra na pilika pilika za watu zilikuwa bado zinaendelea hadi katika mida hii ya usiku katika baadhi ya mitaa ya mji huu wenye kila sifa ya kuwa katika historia ya Tanzania. Mita chache kutoka kwenye barabara ya shule ya wasichana ya Songea, Upande wa kusini mwa uwanja wa michezo wa TRM, pembezoni mwa makazi ya madaktari wakufunzi wa chuo cha tiba cha mkoa wa Ruvuma. Eneo hili lilikuwa limefunikwa kwa giza nene lililopitiliza kiasi kwamba usingeweza kabisa kumuona hata mtu aliyesimama mita 5 mbele yako zaidi ndani ya giza hili nene. Zaidi ungeweza kuona ming'ao tu ya vijinga vya moto ambavyo hivi ingekuwa ni vigumu sana kufananisha na macho ya paka ama wanyama wadogo wadogo wa jamii ya paka. Lakini kwa macho ya karibu naweza kuona vijana watano wakati ya umri wa miaka 24 mpaka 32. Walikuwa wamevalia mavazi nadhifu ya ujana. Baadhi yao walikuwa wameshika misokoto ya sigara za kawaida na wengine walikuwa wameshika bangi, huku wote walikuwa wameshika chupa za pombe kali. Walikuwa wamesimama kwa kutengeneza nusu duara. Mbele yao alikuwa amelala msichana mmoja ambaye huyu alikuwa anaonekana kuwa katika wakati mgumu sana, kwa sababu sio tu uchovu na hali ya ulevi ambayo alikuwa nayo msichana huyu, lakini pia alikuwa anaonekana kwamba alikuwa anavuja damu katika baadhi ya sehemu zake za uso, na hata gauni lake ambalo alikuwa amevaa lilikuwa linaonekana kwamba lilikuwa limeshana ovyo na lilikuwa limeshanika baadhi ya maeneo, hasa katika sehemu za chini ambazo zilikuwa zimeacha mapaja yake wazi. Ni wazi kabisa kwamba binti huyu aliyekuwa amelala hapa chini alikuwa ameshapata kipigo kikali tu dakika chache zilizopita. Oya King, unaanza ama mimi ndo nianze? Alikuwa anauliza vile swali kwa sauti ya kilevi mmoja kati ya wale vijana watano, na huku alikuwa anaendelea kupuliza msokoto wake wa bangi. Washa nianze kwanza mimi. Si unajua tena mimi ndio niliotia mchongo. Alikuwa anazungumza vile huyu kijana ambaye alikuwa ameitwa kwa jina la King, na huku alikuwa anampatia mwenzake chupa ya pombe na kutupa chini kipisi cha bangi, na kisha anaingiza mkono kwenye eneo la kiuno usawa wa paja lake la kulia, na kisha anaibuka na bastora. Oya, shika hii sasa. Alizungumza vile jamaa huyu, na huku alikuwa anatoa bastora aina ya GT5 AV na kisha kumkabidhi mwenzake ambaye alikuwa amesimama pembeni yake. Naye ni kweli kabisa alipokea bastora, na kisha kijana huyu alifungwa mkanda wa suruali. Yule msichana pale chini anaonekana kukata kabisa tamaa kusema kweli. Anaotazama vijana hawa sita, anaona kwamba hakuna hata mmoja mwenye kuweza kumwonea huruma hata kidogo. Na naomba wakina kaka, msinifanyie chochote kile. Nitawapatia pesa kiasi chochote mnachotaka. Yule msichana pale chini alikuwa anazungumza kwa taabu kweli kweli, lakini hakuna hata mmoja aliyekuwa anaonyesha kukubaliana naye. Wewe si unajifanya kwamba ni jeuri? Sasa utaona kwamba huu mji una wenyewe, na wenyewe sasa ndio kama sisi. Ungejituliza siku zote, sasa hivi ungekuwa demu wangu na ungekuwa unakula bata yangu tu kila siku. Sasa tunakugonga hapa hapa kichakani kama vile kahaba tu. Alikuwa anazungumza vile kijana huyu ambaye alikuwa ameitwa kwa jina la King kwa sauti ya kilevi, na huku alikuwa anamalizia kufungua mkanda wa suruali yake na kisha alitoa dudu yake ambayo hii ilikuwa tayari kwa kutafuna kitumbua. Mama yangu, mtoto wako na bakwa leo. Alikuwa anawaza vile tu huyu mwanamke, na huku alikuwa anajaribu kujiinua kutokea pale chini. Ni kweli kabisa alifanikiwa kujiinua na kufika usawa wa kukaa. Anaweka sawa nguo yake ambayo ilikuwa imeshanwa kifuani na kuficha titi lake la kushoto ambalo hili lilikuwa limetokeza nje kidogo. Lakini sasa anastukia alikuwa anakanyagwa na teke la kifuani na kurudi tena pale chini ambapo alikuwa amelala, na alikuwa anashindwa kabisa kujizuia kutokana na hali ya ulevi ambao alikuwa nao. Na nakwambia kabisa kwamba bora uwe mpole ili kusudi sisi tumalize shida yetu, tukuache uende zako. Alikuwa anazungumza vile kijana mmoja kwa sauti iliyokuwa na kejeli nyingi, na ilikuwa ni sauti ya kilevi. Mpaka hapo sasa dada wa watu kwa kuanza na kufikiria hadhi yake na heshima yake, sasa akajua wazi kabisa kwamba tayari anakwenda kubakwa na wanaume sita, na tena wanaume ambao kwa vyovyote vile lazima wangemfanya zaidi ya kawaida kwa jinsi vile ambavyo alikuwa anawaona, kwa sababu walikuwa chakari kabisa kwa vilevi. Halafu ilikuwa ni katika mazingira mabovu kama haya.
Anaonekana sasa yule kijana ambaye alikuwa anaitwa King alikuwa anamsogelea huyo msichana na huku dudu ilikuwa wazi, anainama na kisha kumshika mkono. Inuka wewe. Hapa ni mwendo wa kuinama tu. Alikuwa anazungumza vile King kwa sauti ya kilevi kama kawaida, na huku alikuwa anavuta huyo msichana kwa lengo la kumwinua. Vyovyote vile itakavyokuwa, lakini naomba ukweli kabisa, jiandaeni kwa majibu ya hiki ambacho mnataka kufanya hapa. Alikuwa anazungumza vile huyu dada kwa sauti ambayo ilikuwa imetoka kwa taabu katika mdomo wake, na huku alikuwa anavutika kuja juu kama ambavyo alikuwa anavutwa. Kauli ile ambayo huyu dada alikuwa ameizungumza iliwafanya hawa vijana wote wacheke kwa nguvu na dharau kubwa, na huku yule kijana ambaye ndio alikuwa anaitwa King alikuwa anashika gauni la huyu mwanamke na kisha kulichana. Alikuwa anazidi kuliacha wazi katika sehemu kubwa ya mwili wake, na sasa hata kichupi chake aina ya bikini ambacho alikuwa amekivaa binti huyu kilikuwa kinaonekana wazi kabisa kilivyoziba vyema kitumbua mtuno cha huyo binti, ambaye licha kwamba alikuwa katika hali na wakati mgumu, lakini bado alikuwa anaonekana wazi kwamba uzuri wake sio wa kawaida. Masikini dada wa watu anakosa kabisa matumaini na kuhisi kwamba sasa alikuwa anakaribia kubakwa na wanaume sita ambao wote kwa pamoja walikuwa wanakitolea macho kitumbua chake ambacho bado kilikuwa ndani ya bikini. Mungu wangu, nakuomba sana uniepushe na hili tukio. Alikuwa anajisemea tu katika moyo wake mwanamke huyu, na huku alikuwa anamtazama kijana yule ambaye alikuwa anajiita King, ambaye alikuwa karibu kabisa na yeye, na huku alikuwa ametoa dudu lake ambalo lilikuwa limejaa ushupavu kwa uchu wa kuingia kwenye chungu chake. King anameza mate kwa uchu kwelikweli, na huku alikuwa anapeleka mkono wake kwenye kiuno cha huyo mwanamke ambaye alikuwa amejaliwa kuwa na hips nzuri, ambaye alikuwa ametapakaa damu kwenye eneo la mgongo wake na chini pia, na baadhi ya sehemu za uso pia zilikuwa na damu. King alikuwa anamsogelea kwa lengo la kushika kijikamba kidogo cha ile nguo ya ndani kwa ajili ya kukifungua. Lakini sasa ile tu King anashika kile kitambaa cha nguo ya ndani kwa ajili ya kuifungua, ghafla kitendo bila kuchelewa, King anashtukia yule mwanamke alikuwa anainua goti lake kwa nguvu na kisha kukita kwenye eneo la kengele zake. Mlio uliosikika pale ungesema kwamba makagari ya Bwana King yalikuwa yamepasuka. Kusema kweli kabisa, maumivu makali aliyapata Bwana King, ambaye huyu alipiga kelele za nguvu kweli kweli, na huku alikuwa anarukaruka kama vile alikuwa amekanyaga moto. Mikono yake yote alikuwa ameshika katika sehemu zake za makagari. Wenzake wanamsogelea King. Wenzake kuona vile sasa wakamsogelea King. Oya oya, vipi amefanyaje huyu malaya? Alikuwa anauliza vile kijana mwingine ambaye huyu alikuwa anaitwa Rafaeli, na huku alikuwa anamshika bega King ambaye huyu bado alikuwa anaugulia maumivu makali na kushindwa kumjibu. Mshenzi kabisa huyu malaya, ama anajifanya mjanja sana huyu mwanamke kuliko sisi? Alikuwa anauliza vile mmoja kati yao, na huku wote walikuwa wanamtazama King, na muda huu ni kama vile pombe zote kichwani zilikuwa zimekwisha. Walikuwa wanamtazama King ambaye huyu bado alikuwa amefunika mzigo wake kwa viganja vya mikono yake. Alikuwa anaugulia maumivu kwenye makagari. Hakuna hata mmoja kati ya wale vijana aliyekuwa anajua kwamba huyu mwanamke alikuwa ameshaanza kukimbia pale pale, japo mwendo wake ulikuwa ni dhaifu kutokana na ulevi ambao alikuwa ametumia, lakini pia kutokana na maumivu makali ambayo alikuwa anayapata katika mwili wake. Na kwa mwendo ule ambao alikuwa anatumia kukimbia, kusema ukweli asingefika popote, hasa upande ule ambao alikuwa anakimbilia, yani upande wa mashariki mwa uwanja. Alikuwa anapita pembezoni mwa uwanja huo ambao unapakana na kichaka ambacho kilikuwa na nyasi ndefu. Wazo alilopata binti huyu ilikuwa ni kupiga kelele za kuomba msaada. Ni kweli kabisa alianza kupiga kelele akiwa anaomba msaada. Ilisikika sauti yake dhaifu ya mwanamke akipiga kelele kujaribu kuomba msaada, bila kujua kwamba kelele hizo ambazo alikuwa anapiga zingesababisha wale vijana waliotaka kumbaka ndipo wastuke na kujua kwamba kumbe alikuwa anatoroka. Hapo sasa mwanamke huyu ambaye unaweza kuona uzuri wake na umbo lake kwa sasa kutokea nyuma, pengine ndicho kilichomponza pia, kwa sababu hakuna mwanamume mwenye afya njema ya uzazi ambaye angemwacha japo bila kumtazama mara mbili mbili binti huyu. Alipopiga zile kelele za kuomba msaada, ndipo alipokuwa anawastua wale vijana sita wakorofi wasiokuwa na huruma. Masikini ya Mungu, mwanamke huyu hata sauti yake dhaifu ya kilevi haifiki mbali kabisa, zaidi na wafanya akina King wastuke na kutazama upande ule ambapo mwanamke ule alikuwa anakimbia.
Huyu malaya, hebu mleteni hapa. Alikuwa anazungumza pale Bwana King, na huku alikuwa anakwapua ile bastola yake kutoka kwa huyu mwenzake aliyokuwa amempatia aishike, na kisha ananyosha kule ambako yule mwanamke alikuwa anakimbilia. Na nakwambia kabisa kwamba leo nitakutia dudu hata ukiwa maiti. Alikuwa anazungumza pale Bwana King kwa sauti ya hasira, na huku alikuwa anaminya kifyatulio cha ile bastola, yani trigger. King, hapana bwana, hapana, usimuue. Alikuwa anazungumza pale mwenzake kwa sauti ya juu, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba alikuwa ameshachelewa, kwa sababu pale pale ilisikika sauti ya mlio wa risasi sambamba na mwali wa moto mbele ya tundu la bastola. Ilikuwa inamaanisha kwamba risasi tayari ilikuwa imeshafyatuliwa. Huyu ni nani? Bila shaka tunajiuliza maswali kwamba huyu bidada alikuwa ni nani? Na ni kwa nini alikuwa anataka kubakwa na akina King kama hivi? Bila shaka maswali mengi sana unajiuliza. Kumbuka kwamba simulizi yetu iko bado wiki moja iliyopita. Tumetoka kule msituni ambako yule kijana alikuwa ameuawa na askari wa jeshi la polisi. Lakini pia masaa machache mbeleni, yani usiku wa siku ile ile, ndipo tunamuona bidada huyu alikuwa anataka kubakwa na baadaye kurushiwa risasi na King. Hatujajua kabisa kama alikuwa ameuawa kwa hiyo risasi ama vipi. Huyu bidada alikuwa ni nani? Turejee kwanza lisale moja tu nyuma. Ni siku hiyo hiyo wiki moja iliyopita. Ilikuwa ni kwenye moja kati ya mtaa ambao bado pilika pilika za watu na magari na pikipiki zilikuwa zinaendelea. Ulikuwa ni mtaa wa Deluxe, mbele ya jengo kubwa tu la hoteli ya Makimakuruga, ambapo sasa ukiachilia wingi wa watu waliokuwa wamejaa nje ya jengo lenyewe la ghorofa 4, lakini pia kulikuwa na sauti kubwa ya muziki ambayo ilikuwa imeambatana na harufu nzuri ya vyakula kama vile nyama choma pamoja na vyakula vingine. Achilia mbali aina ya magari ambayo yalikuwa yameegeshwa nje ya jengo hili, ambalo pia lilikuwa linaashiria kwamba alikuwa anaruhusiwa kuingia mtu aina yote, japo ulikuwa unatakiwa kwenda kukaa kwenye eneo lenye hadhi yako katika daraja lako, kwa sababu kwa kutazama maegesho ya magari ungeona magari kuanzia Vitz, IST, lakini pia kulikuwa na Noah, kulikuwa na Wish, kulikuwa na Toyota VX, mpaka Range zilikuwepo pamoja na BMW. Magari mengine yote ya kifahari pia ambayo unayojua wewe nayo pia yalikuwepo katika maegesho ya magari katika hoteli hii ya Makimakuruga. Mmoja kati ya watu waliokuwa nje ya jengo hili alikuwa ni kijana Arvin, ambaye huyu alikuwa amesimama pembeni ya gari moja kongwe tu na chakavu Land Rover 110, ambalo hili lilikuwa linaonyesha wazi kabisa kwamba lilikuwa ni gari la kubebea bidhaa za shambani, kutokana na kwamba kulikuwa na matenga pamoja na mifuko ambayo ilikuwa imejaa kwenye gari hili, ambalo nyuma yake lilikuwa wazi, yani ilikuwa ni pateni. Kijana huyu ambaye tumejua kwamba anaitwa Arvini, aliyevalia suruali ya bluu, buti za kaki na juu yake alikuwa amevalia koti kubwa jeusi la baridi. Kichwani mwake alikuwa amevalia kofia nyeusi ya kepu, wenyewe wanaita kapero. Yeye anafahamika zaidi kama mjukuu wa Mzee Mchopa. Alikuwa ameshika simu yake ndogo ya mkononi, alikuwa anasikiliza redio Songea ambayo hii ilikuwa inatangaza habari ya kuokotwa kwa miili ya watu watatu huko mashariki mwa mji wa Songea, miili ya watu ambao walikuwa wanasadikiwa kwamba walikuwa ni wahalifu waliokuwa katika mapambano ya risasi na wenzao. Kijana huyo mwenye urefu wa wastani na mwili uliokuwa unaashiria kwamba hakuwa amebweteka na kwamba alikuwa anajishughulisha na mazoezi ya makazi ngumu, anatazama saa yake na kuangalia muda, anaona kwamba ilikuwa ni saa 3 za usiku. Tunawekea na usiku tu hapa, alafu kesho mapema pia anatakiwa kurejea tena huku. Alikuwa anawaza pale kijana huyu ambaye licha ya kwamba alikuwa na muonekano wa maisha ya kawaida, lakini muonekano wake na umbo lake ilikuwa nafaa kabisa kupita mbele ya warembo. Kijana huyu akiwa bado amesimama pembeni ya gari hili ambalo ni wazi kabisa kama sio kufanywa usafi wa mara kwa mara, basi lingeonekana kama chuma chakavu. Anatazama katika upande wa barabara ambayo inakatiza mbele ya hoteli ya Makimakuruga. Anaona kulikuwa na wadada wamevalia nguo fupi za kubana. Zilikuwa ni nguo zenye kuacha miili yao ikiwa nusu utupu kabisa. Walikuwa ni wanawake ambao walikuwa wanamsumbua kila mwanaume ambaye alikuwa anapita katika eneo lile, awe alikuwa anapita njia tu ama hata anakuja na kutoka pale kwenye hoteli ya Makimakuruga ama hata kwenye baadhi ya jirani pia. Na kwa hakika kabisa walikuwa ni wanawake wa aina mbalimbali. Wapo walikuwa ni wazuri kupita kiasi, wapo waliokuwa na sura za kutishia watoto, wapo waliokuwa na sura na miili ya kuwekwa ndani na kupamba nyumba kama mke, na wapo waliokuwa na maumbo mazuri pia. Kijana huyu alitikisa kichwa kwa masikitiko makubwa. Da, kazi kweli kweli. Yaani wengine wanafaa kabisa kukaa ndani na kupewa kila kitu. Yeye afanye kazi ya kufyatua watoto tu basi. Alikuwa anawaza vile kijana huyu mjukuu wa mzee Mchopa, yani Arvin, na huku alikuwa anageuza macho kutazama kwenye maegesho ya magari ambako sasa lilikuwa linaingia gari moja zuri Land Rover Discovery, gari ambalo Arvin alishawahi kuliona mara kadhaa hapa mjini na kulikalili kabisa kutokana na uchache wake hapa mjini, lakini hajawahi kabisa kujua mmiliki wake wa gari hili alikuwa ni nani. Pengine ni kutokana na kwamba kijana huyu alikuwa ni mgeni kabisa hapa mjini. Leo hii Arvin, kwa sababu alikuwa hapa Makimakuruga Moteli, aliona sasa ni vizuri kama angemwona mmiliki wa hili gari Land Rover Discovery, lakini hajawahi kabisa kuota kwamba atakuja kuwa na gari la gharama kama hili. Arvin Mchopa analitazama hili gari ambalo sasa anaona milango yote minne ilikuwa inafunguliwa, ambapo kabla ya kutoka watu ndani ya gari hili kwanza unatangulia moshi mkubwa kama vile gari lilikuwa linaungua, na hiyo inamshangaza kweli kweli kijana huyu, na anaendelea tu kulitazama gari hili. Sekunde chache baadaye Arvin anaona vijana sita walikuwa wanashuka kutokea kwenye gari hili, waliokuwa wameshika chupa kubwa za pombe na sigara aina mbalimbali. Yaani mstaarabu alikuwa na sigara ya kawaida. Zaidi ya hapo alikuwa ameshikilia misokoto ya bangi, na huku alikuwa amevalia mavazi nadhifu ya ujana, japo yalikuwa amekosa heshima kwa kiasi fulani, kwa sababu wapo waliovalia suruali za usafi za jinsi pamoja na matisheti, na wengine walikuwa wamevaa suruali za vitambaa, japo walikuwa wamevalia chini ya viuno, yaani katakei. Mwingine alikuwa amevalia kaptura ya jinsi, na wote walikuwa wanashabisha mavazi yao na matisheti ambayo haya yalikuwa na alama ama maandishi. Shingo zao zilikuwa zimepambwa kwa mikufu pamoja na vito vya thamani ambavyo hivi vilikuwa vimewekwa katika sehemu mbalimbali za miili yao kama vile saa na simu zao za mikononi, ambavyo vilikuwa vinaonyesha umaridadi wa vijana wale ambao kiukweli Arvin hakuwa anawajua kabisa. Pengine ni kwa sababu alikuwa ni mgeni kabisa hapa mjini, kwa sababu sasa alikuwa na mwezi mmoja tu kutoka amekuja hapa Songea akitokea Dar es Salaam, ikiwa ni miaka 11 tangu alipoondoka hapa Songea. Arvin hakuhangaika sana na hawa jamaa ambao watu wengi walikuwa wanaonyesha kumtazama kama vile walikuwa ni watu maarufu sana hapa mjini. Yeye anatazama simu yake tena, ni wazi kabisa kwamba haoni kile ambacho alikuwa anasubiria. Zaidi anaona tu muda ambao ulikuwa unazidi kusonga mbele, na sasa ilikuwa ni saa 3:15 za usiku. Anarejesha tena simu yake mfukoni na kutazama tena kwenye maegesho ya magari ambako anaona wale vijana ambao ukiashiria mbali umaridadi wa mavazi ambayo alikuwa amevaa, lakini pia kila mmoja alikuwa na chupa ya pombe kali mikononi pamoja na sigara yenye umbo kubwa na rangi ya udhurungi mkononi mwake, kumaanisha kwamba hizo hazikuwa ni sigara za kawaida, bali ilikuwa ni misokoto. Wakati kijana wetu Arvin Mchopa anaendelea tu kushangaa shangaa katika maeneo yale ya Makimakuruga Moteli, akiwa pale nje ya jengo hili, mara analiona gari dogo Toyota Spacio rangi nyeupe, lilikuwa na ufitu wa kijani ubavuni mwake ukiambatana na namba 124, na huku namba ya usajili ilikuwa ni nyeusi kwenye sahani nyeupe. Ilikuwa inaashiria kwamba hili lilikuwa ni gari la kukodi maarufu kama taxi. Lilikuwa linaingia kwenye viunga vya hoteli hii kubwa na maarufu hapa mjini Songea. Bila sababu za msingi ama pengine kwa kukosa cha kufanya ama kupoteza muda, wakati anasubiria kile ambacho alikuwa anasubiria, Arvin akajikuta alikuwa analitazama hili gari na kulisindikiza kwa macho na kuliona vile ambavyo lilikuwa linatembea taratibu na kwenda kusimama karibia kabisa na mlango wa hoteli, ambapo ni mita chache kutokea pale ambapo alikuwa amesimama yeye. Arvin Mchopa ambaye sasa alikuwa anataka kuacha kulitazama hili gari, anasita kidogo na kuendelea kulitazama, ambapo sasa zinapita sekunde chache na kisha mlango wa nyuma wa abiria wa upande wa kushoto unafunguliwa taratibu na kisha unatangulia mguu wa kushoto, mguu ambao kwa namna moja ama nyingine unaashiria kwamba mtu ambaye anatoka huko ndani ya gari sio tu ni mwanamke ama sio tu ni mwanamke mrembo, bali alikuwa ni mwanamke mzuri na mwenye fedha na ni mwanamke wa gharama kubwa. Hapo sasa baadhi ya watu wanaacha kuwatazama hawa vijana watano maridadi na kisha kuungana na Arvin Mchopa kulitazama hili gari. Walikuwa wanatazama kwa kiu kubwa kweli kweli ya kutaka kujua nani aliyekuwa anashuka kwenye gari hili la kukodi, kwa sababu ukiashiria mbali mguu mzuri kama wa kwenye video uliovalishwa kiatu cha wazi chenye mikanda rangi ya dhahabu na kisigino kirefu na sole iliyokuwa na kung'aa kama kioo, na huku mikanda ya kiatu ikiwa yenye kumetameta kwa nakshi za vito vya thamani kama vile almasi. Lakini pia mwanamke huyu alipoanza kushuka tu kutoka kwenye gari hilo, lilianza kuonekana gauni refu la mwanamke huyo lililofanana kwa kiasi na rangi ya viatu vyake ambavyo alikuwa amevaa, na kufanya kila mtu atamani kumwona mwanamke huyo ambaye sekunde mbili tu baadaye anakata kiu ya watazamaji wake ambao sasa wanaacha midomo wazi kwa mshangao. Hata wale vijana maridadi waliokuwa wamekuja hapa hotelini kwa mbwembwe nao wanajiunga na watu wengine kumtazama huyu mwanamke ambaye huyu alikuwa amevalia gauni refu rangi ya dhahabu na nakshi ya vijiurembo vyenye kung'aa kama almasi na kipochi chake cha rangi hiyo hiyo ya dhahabu chenye nakshi nakshi ya vijimng'ao vya dhahabu. Unaweza kutambua kwamba alikuwa ni msichana mwenye umri wa kati ya miaka 23 mpaka 25 hivi. Na kusema kweli kabisa alikuwa na mwanamke mzuri sana kama mke wa Felix Mwenda tu. Yaani licha kwamba alikuwa ni mrembo sana, lakini urembo wake haukufikia kabisa uzuri wa asili alionao mwanamke huyu. Mwanamke ambaye alikuwa na uzuri wa sura na umbo, ambaye alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa ni mwenye kutumia vitu vya gharama kubwa sana, kuanzia viatu, nguo, pochi mpaka vitu ambavyo alikuwa amevaa mikononi na shingoni pia. Hakuna mtu hata mmoja ambaye aliacha kumtazama huyu mwanamke mrembo ambaye sasa alikuwa anachukua begi lake dogo kwenye siti ya ile gari nyuma, pasipo kujali wale watu waliokuwa wanamtazama, na huku watu walikuwa wameangusha midomo yao chini na kutoa macho kama tochi. Hakika kabisa walikuwa na haki ya kukodoa macho kama vile, kwa sababu ukiachilia mbali weupe wake wa wastani binti huyu, lakini pia alikuwa na mguu mzuri kweli kweli wa kupendeza, wataalamu wanaita mguu wa bia, ukiambatana na kucha ambazo mpaka uzikaribie ndio unapata uhakika kwamba ni kucha asilia za mtu huyo ambaye alikuwa anashuka taratibu kutoka kwenye hii taksi na kuzidi kubadilisha sura za watu wa kike kwa wa kiume ambao walikuwa wanamshangaa, na kila mtu alikuwa anamtazama kwa mdua wa ajabu kweli kweli. Lakini yeye kichwani mwake alikuwa anawaza jambo lake binafsi, kwa sababu muonekano wa msichana huyu ambaye kichwani mwake alikuwa na nywele ndefu sana alizosuka vizuri zikikalia vizuri kabisa mgongoni mwake, kwa haraka ungesema kwamba zilikuwa ni nywele bandia alikuwa amesukia tu, lakini ukweli ni kwamba zilikuwa ni nywele asilia kabisa nyeusi zenye kung'aa vyema kabisa kwa weusi wake, na huku sura yake ilikuwa na mfano wa msichana mdogo mzuri wa miaka kama 17, japo umbo lake kwa juu lilikuwa jembamba na maziwa yake yalikuwa ni ya wastani pamoja na tumbo dogo, na alikuwa na kiuno fulani kipana kilichobeba makalio na mapaja makubwa ya wastani. Wasichana walikuwa na mtathmini kwa mavazi ambayo alikuwa amevaa pamoja na uzuri wake msichana huyu, na huku baadhi walikuwa natamani kama ungekuwa na muonekano japo robo tu ya huu muonekano wa msichana huyu, ambaye licha ya kwamba hakuwa amebandika kucha wala kuwa na nywele bandia, lakini pia hakuwa amepachika makeup yoyote katika mwili wake. Zaidi alikuwa amejipaka manukato pamoja na mafuta ya kawaida tu na kunukia harufu ya waridi. Na huku midume nayo ilikuwa natamani japo ingepata nafasi ya kuwa na msichana mzuri kama huyu, japo kwenye ndoto ya usiku mmoja tu. Hata vijana wale waliokuwa wamekuja pale kwa machejo walionekana walikuwa naambiza na vitu. Kijana wetu Arvin Mchopa pamoja na wenzake ambao walikuwa wanamshangaa mrembo huyu, wanamuona alikuwa anaanza kutembea taratibu kuelekea liliko lango la hoteli ya Makimakuruga, na alikuwa na begi lake mgongoni. Mwendo ulikuwa ni wa madaha kweli kweli, mfano wa mwanamke ambaye anapita kwenye jukwaa la maonyesho ya mavazi ya urembo la dunia. Arvin Mchopa anatikisa kichwa kwa masikitiko na manunguniko makubwa kweli kweli. Kusema kweli kabisa kuna watu wanakojoa pazuri. Alikuwa anawaza pale tu mjukuu wa mzee Mchopa ambaye huyu anamtazama kwa makini huyu mwanamke kama vile ambavyo anaonekana kutoka nyuma kuanzia juu mpaka chini. Hivi ni kweli kabisa huyu mwanamke naye anavua nguo zake na kulala kwa ajili ya kuliwa kitumbua usiku? Alikuwa anajiuliza pale maswali Arvin Mchopa, na huku bila kutarajia anaanza kutembea kwa haraka haraka kumfuata huyu mwanamke nyuma nyuma. Hata sijui alikuwa anataka kufanya kitu gani, kwa sababu ukitazama hadhi ya huyu mwanamke mrembo haikufanana hata kwa nukta moja tu na hadhi ya Arvin Mchopa. Wakati watu wote pale nje ya hoteli wakiendelea kumkodolea macho msichana huyo ambaye mpaka muda huu alishajua na kugundua kwamba alikuwa anatazamwa na kila mtu pale nje. Mara ghafla alishangaa kuona kijana Arvin alikuwa anamfikia na kisha kusimama mbele yake. Kilikuwa ni kitendo cha ghafla kweli kweli ambacho hakuwa ametegemea, Na akajikuta alikuwa anasimama ghafla na begi lake mkononi, kwa sababu ni kama vile Arvin Mchopa alikuwa amemzuia kuendelea na safari yake. Yule mwanamke mrembo mwenye uzuri wa ajabu akamtazama kijana huyo mbele yake, na huku uso wake ulikuwa umejawa na wasiwasi na mshtuko waziwazi kabisa, na macho ya tahadhari alikuwa ameagandisha kwa kijana huyo ambaye mpaka sasa hakujua kabisa alikuwa na lengo gani. Na sio yeye peke yake ambaye alikuwa anashangaa ujio wa kijana huyu, lakini hata watazamaji wengine pia walitulia kuona kijana wetu alikuwa anataka kufanya kitu gani kwa msichana mrembo kama huyu, ambaye kwa ufupi kabisa wanaweza kusema kwamba kwa hapa Songea mjini, mji ambao walishapita warembo na wazuri kadhaa kama vile akina Eva wa Mwalimu naye anataka, ama Mona Lisa na Dr. Elizabeth wa kifo mkononi, lakini bado mrembo huyu alikuwa ni mzuri kuliko mwanamke yoyote aliyewahi kuonekana hapa mjini. Na ni lazima watu wangekubali kwamba msichana huyu licha uzuri wake, lakini pia alikuwa amejaliwa mavazi mazuri kweli kweli. Msichana huyu mwenye uzuri wa kupitiliza akiwa na wasiwasi mwingi alitulia kimya, na huku alikuwa anasubiria kitendo ambacho kilikuwa kinafuata kutoka kwa kijana Arvin Mchopa, ambaye licha ya kwamba alikuwa na muonekano wake wa kawaida, lakini hakuwa na ufahamu kabisa, na ule ujio wake ulikuwa ni wa kushtukiza sana, lakini pia hakuwa anaonyesha kabisa kama alikuwa na nia ovu juu yake. Msichana huyu sasa mara akamwona kijana huyu alikuwa anainamisha kichwa chake mbele yake kwa heshima na taadhima, na huku mkono mmoja wa kushoto alikuwa anaweka mgongoni, na huku ule wa kulia alikuwa anapanisha kichwani na kuishika kofia yake ya kepu ambayo alikuwa amevaa, na kisha kaivua kidogo. Salam, ewe malikia wangu wa hiari, mwenye uzuri ambao sijawahi kabisa kuuona kutoka nimezaliwa. Alikuwa anazungumza vile kijana huyu ambaye alikuwa ni Arvin Mchopa kwa sauti tulivu yenye kujaa heshima. Alikuwa anafanya utani wa kuigiza salamu ya watu wa nchi ya jirani yenye uongozi wa ufalme, nchi ya Mbogolendi. Ilibakia kidogo tu yule mwanamke aachie kicheko pale pale, lakini akajibu salamu kwa sauti nyororo iliyokuwa na wasiwasi na tahadhari kwa kiasi fulani, na huku alikuwa anainamisha kichwa chake kidogo na ule mkono wenye pochi akauweka kifuani kama vile ambavyo alikuwa amefanya Arvin Mchopa, na huku alikuwa anajizuia kucheka zaidi. Karibu sana Songea, malikia wangu, na kwa hakika nafsi yangu haitapoa kama nikiona unahangaika na begi lako wewe mwenyewe wakati wenyeji wako tupo. Kwa ninaomba nikusaidia kulibeba. Alikuwa anazungumza vile Arvin kwa sauti ile ile nyenyekevu kwa namna ile ile ya utani, na huku alikuwa anarejesha kofia yake kichwani. Yule msichana mrembo alitumia sekunde chache kumtazama Arvin kwa macho aliyokuwa na umakini na tahadhari ya hali ya juu kabisa, na kisha mara baada ya sekunde chache akajibu, unahitaji kiasi gani cha pesa ili kusudi uniache niende zangu? Alikuwa anauliza vile swali huyo msichana kwa sauti yake ile ile timamu, japo haikuwa na chembe hata moja ya urafiki na utani. Sihitaji malipo ya aina yoyote ile, malikia wangu, lakini kile ambacho nahitaji ni ruksa yako moja tu, nikufikishie begi lako pale ambapo unaelekea. Alikuwa anajibu vile swali Arvin, ambaye huyu kiukweli hata yeye mwenyewe hakujua kabisa ni kwa nini alikuwa amejivisha jukumu kama hilo kwa msichana mrembo kama huyo, ambaye sio tu kwamba alikuwa na upendo wa kweli kabisa ambao kwa sasa umebakia hadithi tu, lakini isingewezekana hata kwa gharama za pesa, hata kama angeliuza gari la babu yake ambalo linawasaidia kuingiza kipato kwa kubeba mazao ya shambani kwao na kuyaleta sokoni na kwenye hoteli kubwa hii ya Makumakuruga Moteli, bado kipato chake kisingeweza kabisa kufua dafu kwa msichana mrembo kama huyo. Msichana huyu sasa akajikuta alikuwa analegeza midomo yake mizuri iliyokuwa na lips fulani pana ambayo ilikuwa na noga bila hata lipstick. Akaruhusu tabasamu laini la kuvutia usoni mwake, ambalo hilo sasa likamfanya kila mtu ambaye alikuwa ameliona ajikuta alikuwa na tabasamu mwenyewe. Maana sio tu lilikuwa ni tabasamu la kutamanisha, lakini pia tabasamu hilo lilimfanya dada huyu azidi kuwa mzuri zaidi kwa kuonyesha meno yake mazuri na vijishimo kwenye mashavu yake, kiasi cha kuzidi kuwachanganya watazamaji ambao kiukweli kabisa hawakuacha kumtazama tangia hapo amefika hapa, wakiwemo hata wale vijana sita walioshuka kwenye gari lao la kifahari, yani lile Range Rover Discovery. Basi sawa kakaangu, kama furaha yako ni kunisaidia basi nashukuru sana kwa ukarimu wako. Alikuwa anazungumza pale huyo msichana mrembo, na huku alikuwa anampatia Arvin Mchopa lile begi lake lililokuwa na ukubwa wa wastani.
Nashukuru sana kwa kuridhia ombi langu na kukubali msaada wangu pia. Alikuwa anazungumza pale Arvin kwa sauti fulani iliyokuwa na nidhamu ya utani kiasi cha kufanya dada huyu aachie tabasamu la pili. Kwa sasa tunaelekea wapi malkia wangu? Alikuwa anauliza pale swali Arvin ambaye huyu alikuwa ameshika begi. Tunaelekea mapokezi. Nahitaji kuchukua funguo za chumba changu. Alikuwa anajibu vile huyo msichana mrembo ambaye moja kati ya vitu ambavyo alikuwa amejaliwa navyo ilikuwa ni sauti nzuri yenye kuvutia. Alikuwa anatoa sauti nzuri kama kinubi cha Mfalme Suleiman. Pole sana kwa safari malkia wangu. Alikuwa anazungumza pale Arvin na huku alikuwa anatembea taratibu kuelekea ndani ya hoteli. Nashukuru sana kaka mkarimu. Sikujua kabisa kama hapa Songea kunaweza kuwa na watu wakarimu sawa na watu wa kwetu. Alikuwa anazungumza pale huyu dada mrembo kwa sauti yake ya kuvutia, na huku alikuwa anaendelea kutembea wakipotelea ndani ya jengo la hoteli hii ya Makimakuluga sambamba na watu ambao walikuwa wanaingia na kutoka ndani ya jengo hili lililokuwa na starehe za kila aina. Kaskazini mwa mji wa Songea, kilomita kama 10 kutokea Songea mjini. Hapo sasa tunazungumzia kitongoji cha Msamala ambacho hiki kiko kando kando ya barabara kuu ambayo inatoka mikoa ya kaskazini mashariki na magharibi mwa Tanzania, bila kusahau kanda ya kati. Msamala ni moja kati ya vitongoji ambavyo vimechangamka kweli kweli, hasa katika maeneo ya kando kando ya barabara. Lakini kilomita 1 tu kutoka barabara kuu sawa barabara ya kwenda Makinginda kwa barabara ambayo inakwenda City Farm, tunakutana na mtaa tulivu sana ambao ni maarufu kama Majengo Mapya. Ni mtaa ambao umejaliwa majengo makubwa ya kifahari, mengi yake yakiwa yamezungukwa na uzio mkubwa wa ukuta na kulindwa na umeme. Ndani ya uzio mmoja mkubwa mbele ya jengo kubwa la kifahari, pembeni ya gari dogo Toyota Alphard ikiwa ni moja kati ya magari matatu yaliyosimamishwa mbele yake pale nje, wanaonekana mwanamke pamoja na mwanaume wakiwa wamesimama pembeni yake, na huku mwanaume alikuwa anaonekana kuwa ni mtu mzima wa umri wa kati ya miaka 54 hadi 55 hivi, na mwanamke alikuwa anakadiriwa kuwa na umri wa kati ya miaka 24 mpaka 26 hivi, ambaye huyu alikuwa anaonekana kushikilia tumbo muda wote. Pendo mpenzi wangu, punguza wasiwasi sawa? Daktari leo anaingia na ndege usiku huu. Akifika tu anakuja kukutibia hapa hapa nyumbani. Alikuwa anazungumza pale mzee huyu wa makamo ambaye kama utawatazama na huyo mwanamke ungesema kwamba alikuwa ni mtu na binti yake kabisa. Lakini hapa walikuwa wanaitana mtu na mpenzi wake. Lakini sasa baby, una uhakika kweli na huyo dokta wako? Kwa sababu dokta wa hospitali ya mkoa alisema kwamba nimeharibika sana tumbo la uzazi. Alikuwa anazungumza pale huyo mwanamke ambaye tunabaini ni tofauti na vile ambavyo tulikuwa tumedhania. Hapo sasa mzee huyu mtu mzima anamtazama huyu mwanamke na kumshika mkono. Hebu sikiliza Pendo mpenzi wangu, sawa? Huyu daktari nimeelekezwa na rafiki yangu mkubwa. Amesema kwamba ni dokta mzuri sana. Hata tulipomtumia vipimo vyako amesema wazi kabisa kwamba unatibika. Alikuwa anazungumza pale mzee huyu ambaye kusema kweli kabisa alikuwa ni mmoja kati ya watu wakubwa hapa mjini Songea na alikuwa na wadhifa wa mkurugenzi mkuu wa shirika la tumbaku mkoa wa Ruvuma. Na hivi yule nesi aliyetuona siku ile hatuweza kumweleza mke wako kweli? Si unajua kwamba ni rafiki yake mkubwa sana? Alikuwa anauliza pale swali Pendo akionyesha mashaka yake makubwa. Hakujua chochote kile. Na tena kutokea juzi mpaka leo lazima mke wangu angekuwa ameshaniambia ama hata kuniuliza. Alikuwa anajibu vile mzee huyu ambaye majina yake halisi anaitwa Mzee Haji Liawa. Yaani kusema kweli kabisa najuta kwa nini nimetoa ile mimba. Bora hata ningekusikiliza wewe mpenzi wangu. Alikuwa anazungumza pale binti huyu kwa sauti iliyokuwa na majuto yaliyokuwa yanatokana na kile ambacho alikuwa anapitia. Lakini usijali kabisa mpenzi wangu. Naamini kabisa kwamba safari ijayo hatutafanya makosa. Alikuwa anazungumza pale Mzee Haji Liawa kwa sauti ya kubembeleza. Na hivi kweli nitakuja kupata mimba nyingine tena? Ama ndio nitakuwa nimeshaharibu kabisa mfuko wa uzazi? Alikuwa anauliza pale huyo mwanamke ambaye anaitwa Pendo kwa sauti ya kukata tamaa. Kwa huyo dokta ambaye anakuja, wala sina shaka kabisa juu ya uzazi wako.
Lazima utakuja tukupata ujauzito mwingine. Usijali kabisa kwa hilo. Alikuwa anazungumza pale mzee Haji Liawa kwa sauti iliyokuwa na uhakika. Tukirejea tena sasa kule katika hoteli kubwa ya Makimakuluga Moteli, wale vijana sita waliokuwa wamesimama pembeni ya gari lao la kifahari wanawasindikiza kwa macho Arvin pamoja na ule mrembo mpaka walipokuwa wamepotelea ndani. Walitazama na katika hali ya mshangao na kisha waligongeana mikono. Da, wewe mwanangu, umeonaje ile pisi pale? Alikuwa anazungumza vile mmoja kati ya wale vijana. Kusema ukweli siwezi kabisa kuiacha ile pisi. Labda mimi sio king. Alikuwa anazungumza pale mmoja kati ya wale vijana ambaye huyu aliweka sigara yake mdomoni na kisha kuivuta kwa mkupuo, na kisha alianza kutembea kuelekea kule lilipo lango la jengo hili la hoteli, yani kule ambako alikuwa ameingia kina Arvin, na huku alikuwa na chupa ya pombe mkononi. Oya King, basi acha nikupatie kampani. Alizungumza pale kijana mwingine kati ya wale wanne waliobakia, na huku alikuwa anaanza kumfuata mwenzake. Bwana, tuko hapa katika hoteli ya Makimakuluga Motel Songea mjini. Tumetoka kule kuona vijana sita walikuwa wanataka kumbaka mwanamke mrembo sana. Tukarudishwa nyuma lisali moja tu na ndio tumeletwa hapa hoteli Makimakuluga. Bila shaka tunaona ilikuwa vipi mpaka yule mrembo anataka kubakwa na baadaye akanusurika kwa kumpiga teke la kwenye makagari Bwana King. Je, yule mrembo aliyokuwa anataka kubakwa ndio huyu ambaye alikuwa ameongozana ndani na kijana Arvin? Kumbuka kwamba hii ni wiki moja nyuma na ni siku ile ile moja kutoka wale askari wampiga risasi kijana kule polini, alafu tukaja tena kushuhudia mwanamke alikuwa anabakwa. Tunataka kujua ni kwa nini kulikuwa na matukio ya mauaji yalikuwa yanatokea sana hapa Songea. Mimi naitwa Felix Mwenda. Simulizi inaitwa Gobole la Urithi.